Unamwangalia nani? Unaniangalia nini? Eh?
Lazima nikushangae maana sijawahi kukuona ukifanya hivyo vitu ambavyo unavyofanya.
Nafanya nini?
Sijawahi kukuona ukiwa kwenye hali kama hiyo.
Eh? Nafanya nini? Ninachofanya nakijua.
Sikijui.
Nimesema hivi, wewe hapa uondoke, nimeshachoka unakaa bure. Hapa uondoke. Umenielewa? Hapa uondoke, unakaa bure hapa. Sitaki kabisa nikuone katika nyumba hii. Wewe unakaa hapa unafanya nini?
Baba.
Mama.
Ina maana umesahau?
Nimesahau nini?
Juzi si nimekupa hela mimi ya miezi mitatu lakini eh?
Miezi mitatu juzi kwa babako hapa. Eh? Hapo kwa babako hapa. Nakuuliza hapa kwa babako. Nataka uondoke, sitaki hapa ukae kabisa, nimeshakwambia hakuna kukaa hapa. Uondoke. Uondoke hapa, sio kwenu. Wewe umechangia nini hapa? Umeleta tofali, umeleta kitasa hapa, umeleta kitu gani? Maji umechota hapa, mchanga umeleta. Umesaidia kujenga? Eh? Nyumba ya babako. Sikutaki uondoke, nimekwambia. Nimesema uondoke. Sikutaki kabisa nikuone. Mimi nimejenga nyumba kwa ajili ya watoto wangu. Wewe mwanangu. Nimesema uondoke, sikutaki. Tena sikutaki kabisa. Tena usinishikie hii. Nasema uondoke. Unajua kuondoka? Unaondoka ondoke.
Sasa baba, mimi naenda wapi?
Ondoke, hakuna vipi, vibichi, vimewiva. Nini? Unaondoka ondoke. Nataka uondoke.
Unajua sikuelewi.
Unielewi eh? Nimeweka maziwa nasema uondoke, sitaki ukae hapa. Unielewi kitu gani? Unaondoka ondoki. Hakuna kukaa bure hapa, sio kwenye mji wa babako. Nataka uondoke. Tena uondoke, uondoke, nasema uondoke. Unajua kuondoka? Haujui? Uondoke. Bado upo? Uondoke, sitaki hapa ukae bure. Wewe unalipa hela hapa. Unalipa hela, umeleta nini wewe hapa? Uondoke. Unielewi? Kwani umesaidia nini? Umesaidia nini hapa?
Baba, mimi nashindwa kukuelewa. Kwani kuna tatizo gani?
Utaondoka ondoke. Utaondoka uondoke. Hapa. Hebu ondoka, ondoka bwana. Ondoka. Ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Hauelewi, nikwambia ondoka. Eh? Unang'ang'ania hapa kwako. Nimekwambia uondoke, sitaki hapa ukae. Wewe mbona uelewi? Kwa nini umekaa tu hapa? Nyumba ya watoto wangu. Umeona wenyewe wenye nyumba yao. Wenye haki ya kukaa nyumbani. Hebu niachieni kwanza. Tamuua kabisa mimi. Hawa ndio wenye nyumba.
Baba, mbona umevaa tambara kudekia?
Hawa nimevaa tambara kudekia. Ndio niliamua kulivaa. Nimeamua, lakini huyu nimesema huyu aondoke.
Basi sawa.
Huyu mimi simtaki. Simtaki. Akae hapa hapa anakaa anafanya nini hapa nyumbani kwake?
Basi ataama baba, basi ataama.
Anakaa kaa bure hapa kwa sababu gani? Mimi nimesema huyu aondoke, usikae hapa.
Dada samani. Dada samani.
Nani amemweka?
Samani dadangu.
Eh?
Hapana. Samani dada.
Twende, twende wewe nyumba yenu.
Yaani namshangaa baba.
Nyumba ya kwenu.
Nisamehe
Nyumba ya kwenu sio yake.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante dada.
Salama, karibu.
Asante. Samahani dadangu, nimekuja kuomba msamaha mimi na ndugu yangu kwa sababu kilichotokea hapa sio kitu kizuri. Baba yetu amefanya fujo. Tunaomba samahani sana kwa yale yaliyotokea.
Yaani mdogo wangu, mimi mwenyewe mpaka sasa hivi hapa nipo kwenye mshangao. Kwa sababu hata siku moja sijawahi kumwona baba akiwa kwenye hali kama ile. Yaani hapa nilipo nashangaa kapatwa na nini? Eh? Kwa sababu siku zote tunaishi vizuri, babangu akirudi tunaongea, tunacheka, eh? Na nyinyi wenyewe mashahidi. Juzi tu hapo nimempa hela. Nimemlipa kodi ya miezi mitatu. Na mkataba mwenyewe kasaini, lakini leo anakuja ananiambia mimi nakaa bure, silipi, sijui mimi namloga, sijui, yani maneno mengi ameanza kuongea. Lakini sasa mimi nashangaa kwa sababu hata hali nilomkuta nayo sijawahi kumuona hata siku moja.
Yaani baba hayupo sawa kwa kweli. Yaani inavyoonekana tu baba hayupo sawa.
Mimi mwenyewe nilikuwa nahisi labda kuna tatizo, eh? Mbona siku zote tunaishi vizuri? Huo uchawi ina maana nimeanza leo? Siku zote napika chakula, nampa babangu, tunaishi vizuri. Lakini nashangaa yani leo, yani nakaja, yani namuona kabisa kama kachanganyikiwa.
Yaani mimi ndo nachanganyikiwa kabisa, nashindwa kuelewa. Maana miaka yote tunavyoenda chuo tukirudi tunakuta baba yuko sawa. Yaani na tunajua unaishi naye vizuri kama jirani yetu, unaishi naye baba yetu vizuri kabisa, tunaelewa. Ile nashindwa kushangaa, maana tumeongelea kule tunamuuliza baba, vipi tumpe noti ya ame? Maana ni wewe ni mwenye nyumba una haki ya kumpa noti ya ame. Akasema ah, baki wala sitaki shida, sina shida naye, sijui na nini na nini. Anaongea maneno ambayo yaeleweki, hatuyaelewi kabisa. Sio ana tatizo gani?
Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi yani mmepangaje?
Bado, yaani hatujajadili bado kama tumeona hapa nimemwachia haraka haraka, nimemwambia kwanza Pacha akae naye mdogo wangu afu nije kuongea naye kwamba maana utakuwa na maswali. Nimekuja kukuomba radhi ili kupunguza maswali uliokuwa unajiuliza kichwani.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio maana nimekuja hapa kuomba msamaha. Then nikajadili kule tulichofanya. Tutachopata nitakuja kukwambia.
Basi sawa, mimi mwenyewe hapa namsubiri shemeji yako akirudi, nimwambie atakuja huko huko na mimi mwenyewe nitakuja pia. Kwa hiyo usijali mdogo wangu, tuwe pamoja, kitachotokea chochote tunashauriana, tujue tunafanyaje tumsaidie mzee wetu.
Ah, dadangu nashukuru. Nashukuru sana. Nitachoendelea nitakujulisha.
Haya mdogo wangu.
Ah, asante.
Haya, haya. Sijali mdogo wangu.
Haya.
Haya.
Pacha. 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 Ah, ah. Pacha. Ah, pacha, pacha. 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 Ah. Naomba tuongee Pacha tafadhali. Naomba tuongee.
Unataka uniambie nini kigeni hapa sikujui?
Sawa, naomba nisikilize tafadhali. Nakuomba.
Naomba ubwabwaje chap chap.
Sawa sawa.
Unataka kuniambia?
Vipi lakini habari yako?
Kama unavyoniona.
Mzima? Baba naye anaendeleaje?
Za babangu hazikuhusu, habari za babangu hazikuhusu hata kidogo. Wewe niongelee tu.
Pacha, hebu niambie ni mwanaume wa aina gani unayetaka wewe wa ndoto zako ili mradi nipate hata kujifananisha Pacha.
Sikutaki. Hivyo anujue sikutaki.
Pacha, mimi ni kijana mwenzio. Haijalishi hali wala aina ya maisha ninayoyaishi. Nafasi niliyopewa kwa Mungu ni kubwa sana Pacha. Nafasi aliyonipa mama yangu ni kubwa sana Pacha, kiasi kwamba leo hii angesikia jinsi unavyonishusha na kuniona sio thamani katika huu ulimwengu, nahisi ingekuwa kesi kubwa sana kati yako wewe na wao.
Siwezi olewa na mwanaume kwa aina kama ya kwako. Ishote ndo like that yani. Nimemaliza.
Sawa Pacha.
Kuna kingine? Next time.
Mwambie sitaki. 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 Mwambie sitaki. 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 Sitaki.
Sana.
Ni kweli, ni kweli.
Ila tutatoboa tu, ipo siku Mungu naye atatuonea huruma.
Ipo siku atakuona.
Hivyo maisha bwana haya magumu sana ndugu
Sana. Na watu
Watu wanatoroka mjini huko wanakimbilia vijijini huko wanawaza maisha rahisi. Ila huku maisha sio rahisi, huku maisha bana. Mtoto kishua, mtoto kweli. Yuko vizuri.
Gero bwana.
Sio baba Pacha ule. Ha? Ndo mwenyewe huyu.
Tayari.
Washamloga tayari.
Shamloga tayari.
Da.
Alafu shehe huyu. Shamloga tayari.
Ila Kaisari mwache Kaisari. Ulimwengu wao. Ulimwengu sio kabisa.
Ndio hivyo.
Sijui amemfanya nini yule mzee.
Washamloga. Tayari.
Mloga sio.
Ndo washamloga.
Bwana. Mzee bwana alikuwa mstaarabu kweli lakini da. Hivyo bwana.
Ndio hivyo. Huwa binadamu bwana hawapendi maendeleo ya watu.
Sama nini? Namuulizia baba
Mzee bwana Mzee Chogelo.
Nani babako mzee Chogelo?
Mzee Chogelo katoka hivi kaenda hivi sasa hivi hapo. Mwai kaelekea huko. Unamuwai hapo kimbilia.
uko. Ah, sawa.
Ah, mjomba mimi ni shida moja basi.
Yap, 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 yap.